Hello, karibu kwenye chaneli yangu na leo nawaleteni tena recipe nzuri sana ya kupika chapati laini za kuchambuka nyumbani. Chapati hizi ni nzuri sana. Kama ni mgeni hapa, please usiache kusubscribe, na kama ni mwenyeji, asante sana kwa support yako na uzidi kushare video zangu. Na kwa mahitaji yetu leo tutatumia maziwa ya unga vijiko 6 mpaka 7, sukari nimetumia nusu kijiko kidogo, na chumvi nimetumia hicho kijiko cha chai kidogo. Tui la nazi na kikombe kimoja pale cha measuring cup, na tutazidi kuongeza kwa mbele, nitawaambia tumetumia kiasi gani. Unga nimetumia takribani kilo 1, yani ni grams karibia 700 kama na 80 hivi, so ni kilo 1 kasoro. Kwa kuanza utaanza kuchanganya vitu vyako vyote vikavu, maziwa ya unga, chumvi pamoja na sukari. Na hapa unaweza kuongeza chumvi kama unapenda chapati zenye chumvi sana utaongeza, kama unapenda zenye sukari sana ongeza. Baada ya hapo utaanza sasa kukanda unga wetu, na hapo nina hilo tui langu la nazi, nimesema ni kikombe kimoja kile cha measuring cup. Na hapo kama mnavyoona ndo ninavyoanza kuchanganya unga wangu. Chombo changu kilikuwa kidogo lakini kita save two purpose kwa sababu unga huu sana sana nitakuja kuukandia sehemu yangu ambayo ni ya kufanyia kazi. Baada ya hapo uchanganya vizuri, na mimi hapo nitatumia mkono wangu tu kukanda kanda unga wangu vizuri, na baada ya muda nitaweka kwenye sehemu yangu ya kufanyia kazi ili niweze kukanda vizuri. Sasa siri moja kwenye kukanda unga wa chapati, usitumie nguvu kama unapigana. Yani wewe nenda tu slowly, yani taratibu, yani kuwa kama una masaji unga wako, yani sio kama unaupiga piga unasukumiza chini. Wewe kuwa kama una masaji unga wako, sukuma mbele kwenda nyuma. Na hapo niliongeza tena maji takriban kama nusu kikombe tena kwenye huu unga, kikombe kile cha measuring cup. Na hapo sasa unaona kama ndo tekniki yangu, unga ukiwa mgumu nimesha ukanda huwa ndo nafanya hivyo. Yani unapanua donge lako vizuri, alafu unakuwa una nyunyuza unga mpaka utakapoona unga wako umekuwa mlaini. Na kama mnavyoona nimekanda unga wangu bado unanatanata kwa kiasi, ni sawa. Na hapo nimetumia kijiko kimoja cha samli na sijachanganya na chochote hapa kwenye kuukandia. Umasaji tena unga wako ama ukande vizuri kama mnavyoona, nakuwa navuta, yani kama navuta alafu nafungia ndani, umeelewa? So baada ya hapo unga wako tayari umekandika. Utaweka chombo chako mafuta na uweke unga wako vizuri na ufunike kwa kitambaa safi, ama pia unaweza kutumia cling film ama mfuko wa karatasi kuufunga vizuri. Na hapo nimepumzisha kwa takriban dakika 25 mpaka 30. Na kama mnavyoona tayari unga wetu umepumzika, mnaona umetengeneza gluten. Lengo la kukanda unga na kuweka kwa muda mrefu upumzike ni kutengeneza gluten ambayo itasababisha chapati zako zitakuwa laini. Na kwenye unga huu sasa hapo nitakata madonge yangu, na hapa sasa kwa chapati za nyumbani utatoa kubwa. Chapati za biashara inabidi uangalie wateja wako na ujue bei unayowauzia ili ujue utakata chapati ngapi. Lakini mimi hapa kwa donge zima hili nimetoa chapati karibia 10, lakini zingekuwa za biashara ningetoa chapati 14. Kwa maana hiyo kila donge ningekata vipande 7 vinavyolingana, na ndivyo nitengeneze chapati zangu. Na baada ya hapo sasa utatengeneza balls zako kama hivyo mnavyoona. Yaani viringisha tu mviringo kama mnavyoona hivyo, alafu utapanga kwa pembeni na utaendelea na zote mpaka utakapomaliza, na hakikisha tu kwamba umezifanya vizuri. Funika tena na upumzishe kwa takriban dakika 15 tena, alafu sasa tutaanza kusukuma tayari kwa kupaka mafuta. Na hapa kwenye kupaka mafuta nimetumia samli kijiko kimoja, nikachanganya na mafuta ya kula vijiko takribani 4 mpaka 5 hivi, na sukuma alafu pakaza na ufunge kama ninavyofanya hapo. Na ukitaka kuona tutorial ya namna ya kufunga chapati kwa utaratibu zaidi, angalia video yangu ya chapati ambayo niliifanya, chapati za kuchambuka sana, nilifanya mwaka jana, yani inaonesha kabisa kwa ukaribu. Funga chapati yako kama hivyo, yani iwe kama coil, alafu utaweka pembeni. Yani sukuma kama ulivyoona hapo mwanzo madonge yako yote, pakaza mafuta vizuri na hakikisha yanaenea kwenye chapati yako, alafu funga vizuri.
Chapati zetu hapo ziko tayari, Kwa sasa hatua itakayoanza itakuwa
Baada ya hapo zitaonekana hivyo na tutafunika tena kwa kitambaa safi, na hapa nitazipumzisha tena kwa dakika takribani 20.
maliza. Sasa tutaenda kwenye mezani.
Kwa maana hiyo donge langu lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimetumia takribani lisali moja kama na nusu hivi kuelekea masaa mawili hapo kukanda unga, I mean kupumzisha unga wangu. Baada ya hapo sasa sukuma chapati zako kama mnavyoona, nako hapo usitumie nguvu, na ukitaka chapati yenye layers sukuma taratibu kabisa, pata duara safi kama hilo, tayari kwa kwenda kuchoma. Na kwenye kuchoma hapa weka frying pan yako jikoni, na ikipata moto tu wa kiasi utaweka chapati, na ukishaona imeanza kutengeneza bubbles kama mnavyoona hapo kwa chini, utaigeuza chapati yako taratibu kama mnavyoona. Geuza na hakikisha kwamba upande wa chini pia nao umeiva, yani usiweke chapati yako mafuta kabla hujahakikisha imeiva kama hivyo. Geuza na sasa utaweka mafuta, na mimi hupenda sana kutumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na Hapo nitaviringisha kama mnavyoona. Unaweza kutumia tishu ama kitambaa kusogeza hivyo, inasaidia sana kuleta rangi nzuri kwenye chapati. Na ukishaona upande mmoja umeiva, utaugeuza vizuri. Mnaona chapati ilivyotoka vizuri, na hapo angalia chapati, yani haijaiva upande wa pili, lakini imeshaanza kuonesha zile layers. Ni kwa sababu tumepumzisha unga vizuri, tumekanda kwa utaratibu, na pia kwenye kukaanga, yani hatujaharakisha kuweka mafuta. Chapati yako ikishaiva kama hivyo, utaitoa na utaweka pembeni tayari kwa kuliwa. Na pia unaweza pia wakati kama unakaanga nyingi za biashara, unaweza kuweka kwenye foil, itakusaidia sana, chapati zako zitakuwa laini. Au kama unapenda chapati crunch, unabidi uziweke sehemu zipate hewa. Endelea kukaanga chapati zako zote ama kuzichoma chapati zako zote mpaka ziive kama mnavyoona hapo. Na ukishamaliza utazitoa chapati zako zote. Kama nimeshasema tena hapo nyuma, kama utapenda ziwe crunch, weka sehemu ya wazi. Kama utapenda ziwe laini sana kwa ajili ya biashara, weka kwenye foil. Usitumie hot pot, itasababisha zitakuwa na maji maji, zitakuwa mbaya. Na kama mnavyoona tunaendelea kuchoma chapati zetu. Mnaona chapati hapo kabla hatujageuza ilikuwa ishaanza kupanda juu. Sukuma vizuri, na kama utapenda rangi nzuri, unaona kama ninavyoshikilia hapo natengeneza rangi upande huo, naona kama haikukoza. Baada ya hapo toa chapati yako, na mpaka hapo chapati zetu zimeiva kabisa kama mnavyoona, yani zina rangi nzuri sana sana, na naamini upishi utasaidia mtu ambaye pia hajawahi kufanya chapati kabisa kwa mara ya kwanza. Na tutachana muone jinsi zilivyotokea. Jamani, mnaona hizi chapati zilivyochambuka? Siri ni hiyo tu niliyowapeni hapo, na sio lazima chapati hizi utumie maziwa ya unga au utumie samli. Fuatilia ukandaji wangu vizuri, fuatilia navyo vipimo vyote kwenye description box na viweka, na pia fuatilia sana donge lako kutulia litengeneze gluten nzuri. Hapa mnavyoona inavyochambuka vizuri hivi ni kwa sababu unga ulitengeneza gluten kwa kupumzisha. Na baada ya hapo chapati zetu ziko tayari kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usiache kushare na wenzako. Bye.